Niwasihi watu ambao mmenusurika na changamoto za maradhi, usifurahie mwenzako akiwa na maradhi au akiwa na changamoto. Mi nakutana na wagonjwa wengi sana na watu wengi sana kwa siku, lakini kuna baadhi ya wanaume wanaonesha masikitiko yao kwa namna wenzao walivyokuwa wao negative, wao wakawa positive. Imekuwa ni moja ya kejeli na dharau kwao. Na vile vile leo saa asubuhi nimeamka na simu ya mama mmoja ananyanyasika namna gani mumewe anavyomtangaza kwa yule mtu ana HIV, yule mtu hivi. Nikaona nitoe nasaha zangu, si jambo zuri kufurahia mwenzako kuwa na changamoto. Ukiona huwezi kumpa ushirikiano, huwezi kumsaidia, ni bora ukamstiri kwa kukaa kimya na kuendelea na mambo yako kuliko wewe kuwa spika ya kuanza kumkashifu na kumtukana. Sifikiri kama ni jambo jema, lakini kesho haitokuja. Hujui kesho yako utakutana na changamoto gani, utakutana na nini. Usifikiri kuwa salama leo na kesho utakuwa salama. Kikubwa ni kuwa makini, kuwa mwadilifu, lakini vile vile chagua ya kusema. Sio kila linalokujia basi unastahiki kulisema kwa mwenza wako au kwa mtu wako. Ningekusihi sana au niwasihi sana tujaribu kuchagua ya kusema, lakini tusiwe miongoni mwa kuwaumiza wenzetu ambao wamepita kwenye changamoto au wapo kwenye changamoto hizo. Kama hatuwezi kuwafariji, ni bora tukakaa kimya, tukaficha aibu zao, na amini iko siku nasi aibu zetu zinaweza kufichwa, kwa sababu hakuna aliyokamilika katika dunia hii. Unaweza ukawa uko hili uko sawa, lakini hili hauko sawa. Kwa hiyo niwape pole wale ambao wanadharauliwa, wanakashifiwa, wakati umefika kuchukua hatua, kumtafuta TR-MSIGWA, kumweleza kwa uadilifu, kwa utulivu, ili aweze kukupa ushirikiano wa kuondokana na changamoto hiyo, nawe ufurahie maisha yako ili uendelee kuishi ukiwa na amani na utulivu kuliko kuishi na jazba na kuishi na vitu ambavyo vinatafuna moyo wako katika safari ya maisha yako. Leo ni haya mafupi katika muda huu, nimeona niyaseme haya baada ya kukerwa na kupokea salamu za watu ambao wanadhalilishwa kwa sababu tu wao wanaonekana na mistari miwili, wenza wao au wanaowadhalilisha wanaonekana na mstari mmoja. Niwasihi tusifanye hivi, si jambo jema hata kidogo. Na kama bado ni positive, tafadhali sana wasiliana na mimi kupitia 0752819047 au 0713646691, tuone namna gani tunaweza tukakuvusha kutoka katika hatua hiyo, na wewe ukafurahia maisha yako na ukaendelea na maisha yako ukiwa salama. Tusiwe wavivu wa kufikiri, tusiishi kama kasuku kuimba ukiwa positive huwezi kuwa negative. Watu wanafikiri na kila siku wanakuja na mbinu mpya. Kwa hiyo tumekuja na utaratibu mpya wa kuhakikisha mwenzetu anakuwa salama katika safari ya maisha yake. Kesho au leo ni wakati mwingine tunaweza tukakutana kwa mangine. Kikubwa tuombeane Mungu na tuendelee kupeana ushirikiano kwa kila kinachostahiki. Isiwe miongoni mwetu ni wale wanaolitaka kuliharibu taifa letu. Tuwe watu ambao tunatumia maarifa yetu, mbinu zetu kulisaidia taifa letu. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.